Mbili. Kwa hiyo hapo amevua shati tu, kabakisha singlet, hajavua nguo zote. We jichanganye tarehe 12 uje kichwa kichwa utaona kazi. Tumeficha mbinu kwa sababu tuna mechi kesho kutwa tu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu nyingi kwenye mechi kama hii ya kirafiki ambayo imekuja tu kwa ajili ya sisi, kwa mfano sema mashabiki, itufurahishe tuone wachezaji wetu viwango vyao. Kwa hiyo hawawezi kumaliza viwango vyao hapo na wakati wana mechi kesho kutwa.
Tena kwenye mitandao watu wanasema Young Africa walikuwa muda wote walikuwa wako Avic Town, hawatafuti mechi ambayo ni kamili jayo, ndio hiki ambacho madhara yake tunaona.
Hamna hata tuwacheza nao ni wazuri, si hatujachukua timu kwenye vichaka, mmeona wale wanaenda kucheza shirikisho na Azam wale ujue. Kwa hiyo tumepimana nao bavu sawa sawa, na kama mnavyoona hawajacheza wote. Kwa hiyo wale waliocheza tumepimana nao bavu, tumepata matokeo hayo, sio mabaya. Timu tumekiona kiwango chake, focus yetu ni tarehe 12 jamani, sio hii.
Umewaona mawatapea? Tuanzie hapo, umewaona mawatapea?
Nimewaona wote jamani, nimewaona wachezaji mbona wazuri. Yaani hawawezi kutumia nguvu kwenye mechi ya kirafiki wakaumizana wakati wana mechi ngumu kesho kutwa. Nadhani hiyo ndio sababu pia. Kwa hiyo kocha mbinu zake zimeishia hapa. Focus yake ni tarehe 12. Tukutane jamani Zanzibar.
Kwa kikosi hiki utamfunga mtani? Bwana Dumbia kule na wachezaji wengine wakali.
Dumbia ya kuchovya huyo. Sisi wachezaji wetu ni wazuri jamani. Na kama nilivyoelekeza, hawajatoa mbinu zote jamani, tumebakisha. Tarehe 12 sio mbali. Kesho tarehe 10 ujue. Tarehe 11 waenda Zanzibar. Tarehe 12. Kwa hiyo nadhani tukifungwa hiyo sasa ndio mje kuniuliza mawata player ama watawati, nitawajibu.
Kwa uchache tu mzungumzie kidogo Shalulile kwa sababu umemuona kwa muda mchache, mikimbio yake mpaka amefunga bao la penalti.
Shalulile ni what a player, sasa mimi nitamwelezea what a player, bonge moja la mchezaji. Wewe umeona kacheza kidogo tu lakini tumeona mambo yake. Yule ana balaa, tarehe 12 kabakisha hivyo.
Ndio ile ile tunakuja, usitukane mwamba kama hujavuka mto. Mliwacheka sana wenzenu.
Kwa hiyo bado combination tu haijakaa pahala pake. Tunatamani kuiona Yanga inafanya vizuri zaidi ya hiki ambacho tumekiona, kwa sababu wametia mchanga kitumbua kwa siku ya leo, lakini so far so good. Mimi niko proud na kikosi ambacho nimekiona.
Watu wengi kama nyinyi mashabiki wa Yanga Afrika, wengine walikuwa wanabeza kutokana na tamasha ambalo walifanya watani zenu, lakini leo wanasemaga wenyewe usitukane mwamba kabla hujavuka mto. Ulitegemea ukiona hiki kutokana na sajili ambazo nyinyi mlifanya?
Expectation unajua zinakuwa gani kubwa eh? Yaani unachokitarajia na unachokipata muda mwingine inaweza vikawa havifanani kutokana na wakati.
Ndio.
Kweli watu walibeza na lakini mimi binafsi kama ambavyo nimekuambia, nimependa uchezaji wa timu yangu. Kasoro ambacho kitu kidogo ambacho tunakiona tu kilichopo ni combination tu haijakaa pahala pake. Mimi na imani timu kadi ambavyo timu inakaa na kocha anaendelea kukaa na timu ataendelea kutengeneza combination nzuri na utapata matokeo inshallah kwenye NBC Premier League.
Ukiangalia mabao yote yamefungwa, backline kama ilikuwa inasuasua hivi, huoni kama kuna namna fulani Yanga Afrika katika eneo hilo kuna upungufu wake?
Yeah, nadhani kosa goli la pili imeingia kupitia kwa Boka kama ambavyo watu wameona. Boka amezoea kucheza sana kushoto, ila hii aliingia kati. Kwa hiyo nadhani sijui mwalimu alikuwa anajaribu kuona nini, lakini alipocheza Boka leo sipo ambapo wengi walikuwa wanatarajia kuona anacheza. Ile ni sehemu ambayo anakaa Mwamnyeto, kama sio Mwamnyeto basi ni Job, ni beki line ya kati. Yeye huwa anacheza kushoto. Kwa hiyo nadhani kama ambavyo mimi nasema, pengine labda kocha alikuwa anajaribu kuangalia combination hata atafanya nini, au pengine pia tunampombaza mtani, tukutane tarehe 12 akiwa hajaelewa, hajatuelewa vizuri, kwa hiyo tusimueleweshe mifumo.
Mawata player umewaona Peter Shalulile, bao la penalty. Unaweza kuzungumziaje performance yake?
What a move, what a positioning, anajua kujiposition hivi kama ambavyo anajua what a player, kama ambavyo tunamuona what a player, anajua kujiposition. Goli kama ambavyo umeliona, penalty ameitengeneza yeye na Max amefanya utu na utulivu akampa ndugu yetu Shalulile.
Kuelekea tarehe 12 ukikompea na kikosi cha Simba, unaiona nafasi ya kushinda Yanga Afrika?
100%. Yaani sina wasiwasi hata kidogo kwa Simba. Yaani tunampiga kwa upe, yaani mimi sina wasiwasi. Hichi tulichokiona hapa ndo kama nasema tuko tunampombaza tu mtani, pengine kocha kuna kitu amekifanya ili wasije wakatusoma mapema, lakini tarehe 12 nipo hapa kaka. Nipo hapa.
Utaenda Zanzibar?
Mapema tu.
Mipozo, mbona kama umepoa naomba kama umwagi wa maji.
Kikosi kizuri, lakini wametuletea timu ambayo ni nafasi ya pili kule kwao. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kuja kukutana nao kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo tumeona uwezo wa kikosi chetu, pamoja na kwamba bado combination haijakaa, wachezaji wengi ni wapya. Tumeona wapi mwalimu anaenda kurekebisha. Kwa hiyo hata tunavyoenda kucheza mechi inayofuata tarehe 12, timu inaingia ikiwa na taswira ya matokeo haya ambayo tumetoka nayo hapa. Kwa hiyo timu inaenda imejipanga, inakuwa na mindset ya kwamba tukifanya masiara tutapoteza hii mechi ambayo ni kubwa ya tarehe 12.
Kwa ulivyoangalia dirisha bado halijafungwa. Young Africa usajili wenu unatosha au kuna eneo lingine ambalo unapaswa liongezewe nguvu?
Kwa nilivyoona kikosi, hata leo hii wakisema hatutakiwi kusajili tena, sisi tunatosha. Kile kikosi kinatosha, lakini mwalimu anajua wapi anapahitaji zaidi. Kwa hiyo kama kuna nafasi hiyo ya kuongeza mchezaji, dirisha bado halijafungwa, tutashukuru pia, lakini hata kwa hichi kikosi, hata wasiposajili wengine, kikosi kinatosha.
Wanatosha. Tunatosha.
Lolote la kumalizia kwa mashabiki wengine wa Yanga?
Wasitoke hapa wamevunjika mioyo, wakaona kama walipote. Kuna wengine nilikuwa nimekaa nao pale wanatukana kwamba wamenunua jezi, timu yenyewe ndo kama hivi. Hapana, hii ndo kwanza mapema, hii ni mechi ya kwanza.
Mapema sana.
Haya matokeo yanatufundisha kuelekea michezo mingine. Timu inatoka ikiwa na haijabweteka. Tunatoka tukiwa na ile mindset ya kupambana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi.
Mara ya mwisho kupoteza 2-1 ilikuwa ni dhidi ya Zanaco, na msimu huo mlikwenda unbeaten 49 bila kufunga.
Yes. Yes.
Unaamini kwa hiki kilichotokea mnaweza kikatokea tena kwa msimu huu?
Mimi naamini kwenye, siamini kwenye historia kama ambavyo unaturudisha kwenye historia, lakini naamini kwenye kupambana. Haina maana kwamba mkianza kwa kufungwa basi mtamaliza kwa kufungwa. Mnaweza mkaanza kwa kushinda. Tumeshashuhudia timu nyingi zinaanza kwa kushinda, zipo hapa hapa nchini, lakini zinamaliza kwa kushindwa. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, kikosi tumekiona, watu wamesajili, kama tukipe muda, na ndio maana hata upande wa pili, kikosi cha upande wa pili watu umeona hata wewe mwenyewe jana jinsi ambavyo wanalalamika.
Tukipe muda.
Hii mechi tumepoteza, lakini unaona, yani hata wewe unapotoka unasema da, tumecheza. Lakini kuna mechi ambayo unapoteza unasema mechi ilikuwa haina mvuto. Hii mechi hata kama tumepoteza ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto. Wewe mwenyewe umeona jinsi gani ambavyo kikosi cha kwanza, hii mechi ilikuwa na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kina wachezaji wengi wazawa wa hapa nyumbani. Umeona vile ambavyo wana perform. Kwa hiyo wale naamini wakipata nafasi kuna kitu kikubwa wanakiona mbeleni.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naamini timu yangu haikufanya vibaya, ni matokeo tu, ilitokea mistake ndogo ndogo, lakini ndo football kwamba nimejua makosa yako wapi. You make sure, naamini Jumatano nitasahisha hichi, yani kufungwa mimi kwa maisha ya leo kiukweli imeniumiza, nimeumia, japokuwa ni soka. Football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama ni draw. Lakini leo nimepoteza kwa goli 2-1 nyumbani. Haimaanishi kwamba ni mbovu, hapana, isipokuwa pia kuna wachezaji nimesajili kwa sababu kuelekea klabu bingwa niangalie nani ana riski, nani hawezi kuriski. Lakini yote kwa yote ningependa kuwapongeza mashabiki, wana mioyo migumu, mioyo mivumilivu, kwa sababu football haina mwenyewe kiukweli. Muda wote na saa yote linalotokea inabidi ukubaliane nalo. Mimi najua football, mimi ni shabiki kindakindaki, ni shabiki wa muda mrefu. Tumekutana na madhaifu mengi sana, masuibu mengi sana, lakini ongea tu ukweli, kupoteza leo sio kama panapo majaliwa Jumatano dhidi ya mnyama pia nitapoteza, hapana. Hii ni salamu kwamba nimejaribu kuonyesha umma kwamba tusiwe na ile kitu kukariri kwamba timu yote ambayo utachukua timu mbovu je nao ifunge goli 6 ndio ujue timu yako ni nzuri. Hatupo kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, isipokuwa tupo kwa ajili ya kuonyesha timu yetu wapi tulipokuwa na madhaifu tuweke sawa, wapi ambapo hatuko sawa tuweke vizuri. Hii ndio football na football ndio inavyotakiwa. So hata kama Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, kwamba muda wote tu unatakiwa kupata matokeo kwa mazuri, hapana. Lazima ukosolewe, uangalie papi nimeteleza, then ulikave, na mwisho wa siku tutengeneze kikosi imara. Lakini yote kwa yote, nashinda na nini, lakini nimepoteza kiukweli. Umeelewa?
Katika wachezaji wenu wapya ambao wamesajiliwa, bila shaka siku ya leo ndio kwa mara ya kwanza umewaona wakiwa uwanjani. Ulikuwa unaziona picha na maelezo kutoka YouTube. Umeonaje performance yake?
Cha kwanza, kikosi cha kwanza kimepambana, japokuwa ni mistake kidogo ambayo ilitokea, lakini nikasema kikosi cha kwanza kilikuwa clear zaidi, unasikia? Lakini hauwezi ukacheza mwanzo mwisho, hapana. Lazima uwe na kikosi cha pili ambacho ndio kimecheza amu ya pili. Lakini kama unavyoona kuna wachezaji wengine hawajawahi kucheza ndani ya Yanga, kuna wachezaji wengine walikaa benchi muda mrefu, lakini unafikiri ile confidence ilikuwa imepotea.
Lakini ndio maana akasema mpira ni sehemu ya makosa. Unapokosea utakiwa ujifunze na mwisho wa siku ulikavi na mambo yawe sawa. Lakini yote kwa tuzungumza kitu kimoja. Naomba mashabiki wote ambao wamekuja leo ndani ya uwanja wa Uhuru, tusiwe na maneno ya kando kando. Tusikae tukaanza kumbeza kocha, tukaanza kumsema engineer kwa sababu wachezaji jana ambao wameweka pincha pili hapa. Football ni sehemu mojawapo ya kujifunza na kujua kikosi chetu, wapi sehemu imepungukiwa, wapi sehemu imekaa sawa. Kwa yote kwa yote, niwapongeze mashabiki waliojitokeza ndani ya uwanja wa Uhuru kwa kupambana, kwa kuangalia mpira wao. Tusiwe na malalamiko malalamiko. It's not fair. Yaani itakuwa sio vizuri na mwisho wa siku tutavunja wachezaji wetu mioyo. Yote kwa yote, Mungu yu mwema, tumepoteza lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa Jumatatu, si ndio? Tarehe 12 mnyama, kitu ambacho nafikiri hasira zangu zote za leo
Alafu waambie.
Wa forward. Kufungwa sio shida, hata sisi Simba jana tumefungwa. Nimeangalia, je, Albert Kangwanda mali imo? Nadhani kila mmoja kaona. Nimeangalia yule Zokwani mali imo? Shalulile ndo yule yule tuliyemtegemea, yote yameonekana. Makosa yaliyotendeka yamesababisha Yanga amefungwa. Wachezaji waliofanya makosa sio first 11 ya Yanga. Huwezi kupanga first 11 ya Yanga ukaanza na Ninju. Unaona kabisa hata msimu uliopita alikuwa hapati nafasi nyingi ya kucheza. Kwa hiyo ni bwana mdogo ambaye anahitaji kukua. Kwa hiyo bila kumpa mechi kama hizi atakuwa lini? Mimi niwapongeza, usajili wao mzuri.
Mchome, pengine unadhani kipi kimepelekea mpaka Young Africans wamepoteza mchezo?
Si nishajibu makosa ya wachezaji. Sio kwamba timu waliocheza nao Yanga ilikuwa bora. Walikuwa wanatumia makosa. Goli la kwanza unaona kabisa nani yule golikipa wao nani huyo? Hata shamsahau. Masalanga. Beki kamzuilia, yeye kawa mzito kufuata mpira, mshambuliaji kafunga. Goli la pili unaona makosa ya Ninju. Na ukiangalia waliotenda wote makosa sio first 11, ni makosa.
Utofauti ni upi uliona tamasha la jana leo?
Tofauti ni performance. Yanga alikuwa na performance nzuri ukilinganisha na Simba jana. Yanga kacheza vizuri. Yaani timu ya kwanza na ya pili zote zina uwezo wa kupata matokeo tarehe 12 Zanzibar. Ni usajili mzuri sana wamefanya.
Umesema hapo timu zote mbili zinaweza kufanyaje?
Yaani katika kikosi cha kwanza na cha pili, Yanga akiamua chochote akianzishe tarehe 12, Simba tuchukue kikosi cha kwanza na cha pili tuunganishe, tunafungwa.
Shalulile ndio yule yule aliyekuwa na
Shalulile ndio huyo huyo. Unaona alivyomchukua pale golikipa Mzee Faulo kafunika. Kama Yanga angetaka kushinda, asingefanya sabu. Angeboresha baadhi ya maeneo watu wakapigwa. Lakini malengo ya kufanya sabu ili ni tamasha. Kila mmoja aone usajili watu waliofanya, na tayari mapungufu ya Yanga yameonekana tayari, bwana mdogo Ninju. Na ukiangalia sio kiungo tegemezi wa Yanga. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye inabidi apate nafasi ya kuwe. Umeelewa? Kwa hiyo niwapongeze, usajili wao hauna makosa.
Jana ulitoa taarifa kwa umma hutofika. Leo umefika hapa. Surprise gani hasa ulitegemea?
Kwanza mimi kiukweli, mimi sikuja kuangalia wacheza muziki, sikuja kuangalia utambulisho wa wachezaji, mimi nilikuja kuangalia performance. Yaani mimi nimekuja na nongwa kweli kweli. Kwa sababu Yanga msimu mwaka jana unaona ametoka Buba kaingia huyo hapa. Nani Zakwani. Haya katoka ule mwenye marasa winga wao nani ule Ekua, kaja huyu Mzambia. Kwa hiyo unaona tayari wamerekebisha matatizo yao.
Hapo hapo Mchome. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Young Africa katika dirisha hili la usajili wasiongeze mtoto, kuna eneo ambalo limepwaya.
Yaani hamna sehemu iliyopwaya. Yanga imetimia. Sema vimegaiwa vikosi viwili. Wamechukuliwa na wale ambao walikuwa hawapati namba, wamepata namba, wamefanya makosa. Nadhani performance ya Ninju kila mmoja kaiona.